Basi asante tena, basi asante tena. Wagala ndugu zangu wa baba wa kivita, Wagala wanaokuu wa Mwafrika na historia ya dunia, hapa kwa ajili ya kupata maarifa na taarifa za msingi zaidi. Kuna kauli moja alizungumza ndugu yetu Zelensky huyu, kiongozi wa Ukraine ambaye sasa ameshajenga historia kubwa sana akiwa bado kijana mdogo sana. Huenda na maono makubwa ya kufanya makubwa hapo baadaye. Huenda amejifunza vingi sana katika mgogoro huu wa kivita. Aliingia madarakani 2019 ambapo kazi yake ya awali akiwa ni comedian ambaye mwenyewe pia anasemekana mke wake ni mtu mwenye asili ya Urusi. Na pia inasemekana pia yeye mwenyewe pia ni Myahudi vile vile Myahudi. Lakini wananzengo, kwa sababu Zelensky amewatoa kafara watu wake, kwa sababu Zelensky amesababisha tafarani duniani. Kwa jeuri yake ameharibu nchi yake na uchumi wa Ulaya. Kwa jeuri yake amesababisha mambo mengi sana ya hovyo kufanyika duniani. Kwa jeuri yake amesababisha mabadiliko makubwa duniani. Kwa jeuri yake amesababisha Urusi wakafanya yale ambayo wanafanya sasa hivi, wakafanya yale ambayo wanayafanya kwa sasa hivi. Volodymyr Zelensky ni mtu wa kupigiwa makofi kidogo, lakini sio mfano wa kuigwa. Zelensky unaweza kumpigia makofi kidogo kama Zelensky, ukampigia makofi yani kidogo, sio sana. Lakini pia Zelensky huyo huyo hawezi kuwa mfano wa kuigwa katika viongozi wa sasa hata wa baadaye. Huwezi kumuiga kwa sababu ni kibaraka. Kibaraka mara nyingi ajali nchi yake. Kibaraka mara nyingi ajali nchi yake hata kidogo. Anajali matumbo yake na maslahi ya watu wengine. Katika historia tunaita comprador bourgeoisie. Comprador bourgeoisie is any individual who is working for the benefit of the big powers. Any individual who is working for the interest of his or her colonial masters. Yani ni mtu ama ni kiongozi ambaye mara nyingi yupo kwa ajili ya maslahi ya wakubwa zake. Anaitwa comprador bourgeoisie kwa sisi wana historia. Somebody or a leader who is always not working for the benefit of the people, not working for the benefit of his or her society, is an individual, any leader who is working for the benefit of the interest of his or her colonial masters. Wakubwa zake wanaitwa comprador bourgeoisie. Kibaraka aliyekomaa, puppeteer leaders, paranoia, kleptomania, hao wote hawa ma kleptomania ama kleptomania, puppetmania, comprador bourgeoisie, wote hawa ni viongozi ambao basi wana sifa ya kijambazi jambazi, sifa ya wizi wizi, wanafanya kazi kwa maslahi ya mataifa makubwa. Zelensky anajiaminisha na kujipiga kifuani, anajiaminisha na kujipiga kifuani kwamba yeye ni mzalendo wa Ukraine na ameapa kuilinda Ukraine mwanzo mwisho, na anamuona Vladimir Putin kama ni mjinga, kama ni kiongozi fulani mpuzi mpuzi, kiongozi fulani ambaye ni muuaji ambaye hana ubinadamu, hana hata chembe ya utu. Ndivyo ambavyo Volodymyr Zelensky anavyomchukulia Vladimir Putin. Na Vladimir Putin anamchukulia Zelensky kama ni mtoto mpumbavu. Mtoto mpumbavu ambaye ameshakuwa punguani, amepunguanika. Yaani hana akili kichwani. Ndivyo ambavyo basi na ndugu yetu Vladimir Putin anavyomchukulia Zelensky. Sasa dunia haiko hivyo hata siku moja. Dunia ni uwanja wa vita na hakuna njia pekee ambayo Urusi angeitumia dhidi ya Ukraine. Hakuna njia pekee. Japo moja sababu kubwa kabisa ya Vladimir Putin kuingia vitani na kutembeza huo mchabange ama mchabango, hicho kichapo cha mbwa, mbwa koko, ama mbwa kichaa, kwa sababu Urusi hajapumzika tangu walivyoanza kushambulia, hajapumzika. Kichapo kinaendelea kila siku, viwanda viko bize sana nchini Urusi vya kutengeneza silaha. Na Urusi ana madini ya chuma, ana kila kitu. Ndio kipindi hiki ambacho silaha nyingi zitabuniwa mpya. Silaha nyingi mpya zitabuniwa kipindi hiki cha vita, sababu wanasomana, wanapimiana. Na niwaambia siku moja, moja ya malengo makubwa ya vita ni pamoja na nini? Pamoja basi na kujaribu kugeuza, kujaribu silaha zao. Moja ya malengo makubwa mengine ya vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Moja ya malengo makubwa mengine ya vita ni kuanzisha mifumo mipya. System mpya itaanzishwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Moja ya sababu kubwa ya vita ni watu kupigania maslahi yao, kutafuta utawala. Maana kuwa kiranja, maana Marekani sasa hivi ni kama Mungu. Ni Mungu Marekani, anaabudiwa, anaheshimika, lakini uungu wake unatokana kwa sababu ni taifa kubwa lenye nguvu kubwa, uchumi mkubwa, jeshi kubwa, lakini pale upande wa Ukraine basi wamefeli. Taarifa zinasema kwamba Marekani anajua kabisa kwamba vita vya Urusi na Ukraine, hiyo meli imeenda mrama. Anajua kabisa vita vya Ukraine meli imeenda mrama, ama mtumbwi umeingia vibwengo. Anafahamu kabisa kwamba vita hivi na Ukraine hawezi, Ukraine ameshindwa vita. Na pia vile vile Umoja wa Ulaya wanafahamu kabisa kwamba vita hivi pia vimeenda mrama, kwamba wameshindwa, Ukraine wameshindwa vita na hawezi kutoboa, labda atoboe maboksi. Na pia vile vile dunia nzima inafahamu kwamba Ukraine imeshindwa vita, kwamba hawezi kusonga mbele zaidi ya hapo. Nani aliwatuma Ukraine? Nani alimshawishi Ukraine aende akaingia vitani na taifa kubwa kama Urusi? Nani alimchanganya? Nani alimchanganya na kumdanganya kwamba Ukraine anaweza kumshinda Vladimir Putin? Ni nani aliyemdanganya? Ni Marekani ndo aliyemdanganya. Ni Umoja wa Ulaya ndo aliyemdanganya. Ni washauri wake ndo waliomdanganya. Ujeuri wa Kiyahudi kwamba yeye ni Myahudi, basi akadanganyika ya kwamba anaweza akashinda vita. Ukiangalia, niliwaambia siku moja hivi vita ni vita vya Wayahudi wanapigana. Kuna Wayahudi nchini Urusi wengi sana. Wakina Prigozhin ni Wayahudi. Wako Wayahudi wengi sana. Hata mtandao wa Telegram unamilikiwa na Wayahudi nchini Urusi. Sasa na wengine wengi ukiangalia wakina nani hawa wakina Zelensky ni Wayahudi. Sasa nini kimetokea? Wayahudi wa magharibi wamekengeuka. Wanataka wawe miungu watu, watawale watu, waadhibiti watu, wajidimbikizie mali wao kwa wao. Wayahudi wa magharibi, Marekani na Umoja wa Ulaya. Wayahudi ambao wanaishi nchini Urusi wale bado wako very smart. Wanafuata principles. Wako very smart. Sio smart sana, wako smart kwa kiwango fulani. Hawajakengeuka sana, japo wamekengeuka na wao pia hawajakengeuka sana. Sasa ni vita kati ya Wayahudi wanashindana. Sasa kuna kauli alizungumza ndugu yetu huyu Myahudi huyu wa michongo michongo, Volodymyr Zelensky, kibaraka namba 1 duniani, kiongozi ambaye ameamua kusimamia ukucha kupambana na Vladimir Putin. Ameamua kuonyesha umwamba. Sasa amesema kwamba Ukraine haitaki vita. Sikiliza hii kauli ambayo ameizungumza. Ukraine haitaki vita. Amesema Ukraine haitaki vita. Kama Ukraine ingetaka vita, basi ni wazi kwamba hivi tunavyoongea Ukraine ingekuwa tayari imeshavuka mpaka. Kama Ukraine ingetaka vita, ni wazi kwamba hivi tunavyoongea Ukraine ingekuwa tayari imeshavuka mpaka. Hivi tunavyoongea ingeshavuka mpaka. Lakini Ukraine haitaki nini? Haitaki vita. Sasa ni kauli ambayo ameizungumza Volodymyr Zelensky kwamba anayetaka vita ni Urusi, lakini wao walikuwa na uwezo, wangeamua kuingia vitani wangeshaingia Urusi. Ndivyo wanavyomaanisha kwamba wangeamua kuingia vitani kama Ukraine wangeshaingia Urusi. Ndivyo ambavyo anavyomaanisha.
Maanisha, lakini Ukraine haitaki vita. Sasa unajiuliza, Zelensky angeingia Urusi kwa jeshi gani? Anaposema kama angekuwa anataka vita angeingia Urusi. Unajiuliza, Zelensky angeingia Urusi kwa jeshi gani? Angeingia Urusi kwenda kujimaliza au kucommit suicide au kujitoa kafara? Angeingia Urusi kwa jeshi gani? Sasa ni kauli ambayo amezungumza Volodymyr Zelensky ambaye anafahamu kwamba vita vimemshinda. Ulaya wanafahamu kwamba vita vimeshindikana. Marekani wanafahamu kwamba vita vimeshindikana, lakini wanakaza fuvu. Wanakaza fuvu. Wanasimamia ule msemo wa Waswahili kwamba anayetaka achoki, hata akitoka atataka tena. Wanaongeza misaada, wanaongeza package mpya, wanataka kupeleka ndege mpya, wanataka kupeleka mamluki wapya. Je, watakubali? Ndugu yangu mmoja mwanajeshi kutoka Sweden ananiambia kwamba ndani ya miezi 6 ijayo mazungumzo yataanza. Ni mwanajeshi kutoka nchini Sweden. Sitaki kuamini sana kauli yake, lakini ameniambia ndani ya miezi 6 ijayo huenda basi huenda mazungumzo yale kabisa, mazungumzo serious ya amani yakaanza. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu, ya kuku ni manyoya. Asanteni sana.